Leo kipekee sana MANISPAA YA UBUNGO tunafanya jambo kubwa. Jambo hili ni kubwa kwa sababu tunataka kumfikia mwananchi ambaye amekuwa ndiyo sehemu kubwa ya mafanikio makubwa ambayo tulionayo katika manispaa yetu. Kipekee sana leo tumekutana hapa na nyinyi waandishi wa habari tutambulishe rasmi kabisa kampeni yetu ambayo ni ya kujenga uelewa kwa wananchi kuhusu masuala yote ya ulipaji kodi, tozo, ushuru na ada mbalimbali za halmashauri. Tumekuwa na changamoto kiasi kwa wananchi wetu kutokuwa na uelewa juu ya tofauti ya hizi tozo, lakini pia umuhimu wake. Unakuta mtu analipa kodi, analipa tozo, analipa ushuru, lakini hafahamu hii kodi au changio analochangia kwa serikali linakwenda wapi. Lakini vyote hivyo vinamlenga mwananchi ambaye yeye ndio mchangiaji mkubwa na mfanyabiashara. Kwa hiyo kipekee sana tumeona kwa uchache tuzungumzie Halmashauri ya MANISPAA YA UBUNGO kwa mwaka wa fedha 21/22 tumefanikiwa kujenga madarasa 100 kupitia fedha za mapato ya ndani. Kwa hiyo mwananchi anapochangia shilingi 500 yake ya usafi, anapolipia leseni, anapolipa service levy, hizo ndizo zinatuwezesha halmashauri kuweza kujenga hii miundombinu ambayo ndiyo msingi wa kufanya elimu, huduma ya elimu itolewe katika mazingira bora na nadhifu kwa wanafunzi wetu. Lakini pia MANISPAA YA UBUNGO kwa mwaka wa fedha huu tumeweza kujenga zahanati tatu ambazo tumeanza kutoka kwenye ngazi ya chini kupitia mapato ya ndani, ambapo kila zahanati tumetoa milioni 150. Haijatosha kwa sababu mahitaji ya afya ni msingi. Halmashauri MANISPAA YA UBUNGO kupitia mapato ya ndani tunapandisha hadhi zahanati zetu mbili, zahanati ya Amani iliyoko kata ya Kwembe, lakini zahanati ya Mpiji iliyoko kata ya Mbezi kuwa vituo vya afya, ambapo halmashauri kwenye kila zahanati imepeleka milioni 250. Zote hizi ni mapato ya ndani. Lakini pia tumeendelea kufanya usafi kwenye maeneo yetu, barabara zetu ni safi, Ubungo inapendeza ni kwa sababu ya kodi za wananchi wetu, ni kwa sababu ya ushuru na tozo mbalimbali ambazo wanachangia kwenye biashara zao na huduma mbalimbali. Kwa tunapenda sana kupitia kampeni hii, tumeamua kuianzisha kwa sababu tunatamani kila mwananchi aone ana wajibu wa kuijenga Ubungo tunayoitaka kwa kuchangia kutoa tozo, ushuru na ada mbalimbali ili mwisho wa siku tuweze kufikia hayo malengo. Kampeni yetu tutaiendesha kupitia mitandao ya kijamii. Mtu atajiuliza kwa nini mitandao ya kijamii? Tumeamua kutumia mitandao ya kijamii kwanza, tunaamini watu wengi wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye ulimwengu wa digitali kwa sasa tunaendesha biashara mtandao. Tunaamini kila watu wengi sana ni rahisi kuwapata huko, lakini pia ni rahisi sana kujadiliana. Mtu anaweza kuuliza swali, akatoa ushauri, akapata elimu, akauliza chochote na akapata jibu kwa wakati mmoja. Na ndiyo maana tumeona hii ni njia rahisi na bora zaidi ya kumfikia kila mtu.
Jina naitwa Peter Ngoti, ni afisa biashara. Katika kampeni hii tunaoifanya ni kuja kutoa elimu kwenu wafanyabiashara pamoja na wananchi wa MANISPAA YA UBUNGO kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na biashara. Kumekuwa na upotoshaji mtaani, kumekuwa na hofu, kumekuwa na uoga. Wafanyabiashara wengi wanashindwa kutimiza matakwa ya kisheria kwa kutofahamu. Ndio maana tumekuja kwenu kwa ajili ya kueleza uhalisia na jinsi ilivyo rahisi kwa mfanyabiashara kufanya biashara yake kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Tukianza na upotoshaji wa kwanza ambao umejitokeza sana mtaani ni kuhusu udanganyifu kwenye mambo ya gharama za leseni. Watu wengi wanafikiria leseni ni za gharama kubwa. Wafanyabiashara wengi hawana uelewa huo. Kwa hiyo tunawaambia kwamba kila leseni inakuwa na bei yake. Mfanyabiashara mmoja anaweza kaona leseni kwa mfano ya mfanyabiashara mwingine ambaye amelipa shilingi 200,000. Akiona kiwango kile anaogopa kuja kukata leseni kwa sababu naye anajua bei yake itakuwa ni ile ile. Lakini tunawataarifu wafanyabiashara kufika katika ofisi zetu za biashara, na kila biashara ina bei yake. Maafisa biashara wanapoingia mtaani, tumekuwa na utaratibu wa kufuata wafanyabiashara mtaani kwa lengo la kuelimisha, kuwapa elimu kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na biashara zao pamoja na tozo mbalimbali za halmashauri. Lakini wafanyabiashara wengi na wakazi wa MANISPAA YA UBUNGO wamekuwa na utamaduni wa kukimbia Wakiona maafisa wameingia mtaani, wanafunga maduka na kukimbia. Hivyo imekuwa ni ngumu sana. Watu wasifikiri tunavyokuja mtaani tunakuja kukamata mfanyabiashara au tunakuja kufunga biashara yake. Lengo ni kutoa biashara, lengo ni kumfanya mfanyabiashara aelewe ili aweze kufanya biashara zake katika utaratibu unaokubalika kisheria. Lakini pia upotoshaji mwingine ni swala la urasimu. Hili pia limekuwa likisumbua wafanyabiashara wengi. Wakikutana na watu ambao tunawaita vishoka huko mtaani, ambao sio watumishi, hawajui mambo vizuri ya biashara na mambo mengine, wanapotosha wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo mfanyabiashara anaona kwamba ni process kubwa, ni jambo la urasimu, labda kuna pesa yake inapotea. Lakini kupitia kampeni hii tunawafahamisha wafanyabiashara wote kwamba hakuna urasimu, hakuna upoteaji wowote wa pesa ya mfanyabiashara.
Kwa jina mimi naitwa Zakaria Kimaro, niwahamasishe wafanyabiashara wenzangu juu ya hii hamasa ya utoaji wa ulipaji wa hizi tozo. Watambue kabisa hizi tozo zipo kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe. Zinaweza zikawa ni direct au indirect. Na ningependa pia kuambia watambue kabisa hili ni tako la kisheria, sio kwamba limepangwa tu na manispaa wenyewe, isipokuwa ni tako la kisheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba yatupasa sisi kulipa hizi tozo zote, ikiwa ni kodi, ushuru na tozo nyingine zote ambazo zimewekwa kwenye biashara. Kitu kingine labda ambacho ningependa kuambia wafanyabiashara watambue ni kwenye faida ya ulipaji wa hizi tozo ni uhuru baada ya kulipa hizi tozo. Zipo scenario nyingi ambazo tunazishuhudia sana kwenye biashara zetu. Ukiwa umefungua biashara, unaona watu wa manispaa wale wanakuja, unakosa uhuru kabisa kwenye ile biashara. Tunawashuhudia wengine wanafunga biashara zao na kuondoka eneo la biashara.